Hili swala la kujifukiza limechukua vichwa sana tangu Mheshimiwa Rais alipotoa tu ushauri kwa mfano.
Mm. Mm.
Swala hili nyinyi madaktari mnalitambuaje na lina faida kweli kwenye mwili wa binadamu?
Kila kitu kina faida na hasara, na swala kujifukiza au kupiga nyungu kama alivyosema Mheshimiwa Jafo, mimi nilisikia kwa Mheshimiwa Jafo hilo neno nyungu, sikuwahi kulisikia kabla. Kuna faida kwenye kujifukiza, lakini pia kuna hasara vile vile.
Faida?
Na hasara. Joto unapojifukiza, lile joto la mwili lina, I mean, lile joto la kimazingira yale unayojifukizia linafanya mirija ya damu itanuke mwilini. Sasa mirija ya damu inapotanuka mwilini inafanya damu iweze kuflow vizuri mwilini. Na damu inavyoflow vizuri maana yake inasambaza virutubisho kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inasambaza pia hewa ya oxygen kutoka sehemu moja, kutoka kwenye mapafu kwenda kwenye sehemu zingine za mwili, na inaimarisha ngozi. Utaona mtu anajifukiza anatoka jasho jingi. Ile inasaidia kuimarisha ngozi kwa sababu kutoka jasho ni kutoa taka mwili.
Okay.
Hewa ambayo ina joto kidogo inasaidia pia, kwa sababu joto, kama tumesoma physics wote tunajua joto linafanya mada zitanuke.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo wakati wa baridi kwa mfano kule Ulaya wanafanya sana, wanakaa kwenye steam, anatanua mirija ya hewa, kwa hiyo anapumua vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Yeah. Sasa kwenye hasara tunakuja kwenye namna sasa ya kujifukiza. Mara nyingi tunashauri kama unajifukiza joto lisizidi degrees 45.
Nazipimaje hizi?
Lisizidi, kwa sababu kujifukiza kwa degree zaidi ya hapo ndio unaweza ukapata madhara makubwa.
Sizidi digrii 40.
45. Lakini pia kuna muda hapo, hizo degree 45 kwa muda gani? Si chini au isiwe zaidi ya dakika 15.
Kujifukiza kusizidi dakika 15.
Dakika 15. Dakika 10 mpaka 15.
Okay.
Na joto lisizidi degrees of Celsius 45.
Daktari, digrii 45 nazipimaje pimaje?
Sasa hapo ndo maswali kama hayo.
Najuaje kwamba hii ni 45?
Kiukweli huwezi kujua bila kuwa na vipimo.
Mhm.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo ni lazima kuwe na vipimo. Ndio maana nikagusia wenzetu wanavyofanya, wame develop kidogo, kwa wanajua ili joto ni kiasi fulani na wanapima muda kiasi fulani.
Ndio.
Kwa hiyo madhara yake sasa, ikiwa viwango kama hivyo havitazingatiwa, unaweza ukaungua kwanza. Hayo ni madhara yanayotarajiwa kwa kila mtu.
Mhm.
Unaweza ukaungua, lakini kuungua nje ni jambo moja. Unaweza kuungua kwenye mfumo wa hewa pia vile vile. Ule mvuke kama utakuwa na joto kali utasababisha tunaita inhalation burn. Pata inhalation burn ni mbaya zaidi kuliko hata kule kuungua kwa nje. Hiyo ni moja.
Mhm.
Hasara nyingine ni dehydration au kupungua kwa maji mwilini, kwa sababu lile joto na lile jasho linapotoka unaweza ukaishiwa maji afu ukawa umesababisha madhara mengine zaidi ya hiyo corona.
Okay. Kuna watu wanafukiza, wanahakikisha maji yamechemka mpaka yanarukaruka. Yale yanayorukaruka wanakuwa wameyaweka kwenye kifaa au pale pale kwenye sufuria wanajifukiza. Yale yanakuwa na degree ngapi?
Maji yanayorukaruka maana yake ni boiling point hiyo, yanachemka.
Ndio.
Mm.
Hiyo ni degrees 100 hiyo.
Mm.
100.
Ah.
Kwa inabidi uyaweke pembeni kidogo kwanza yapoe au ufanyeje?
Yapoe.
Yeah, sure.
Kuna uwezekano wa mtu kupona kwa tiba mbadala?
Kupona corona?
Magonjwa mengine yoyote yale, yaani kuna uwezekano wa hizi tiba asilia ambazo tunatumia sasa hivi ama tiba za kienyeji kumponyesha mtu, wewe kama daktari?
Sidhani. Swala kujifukiza sio tiba kama tiba, ni mbinu ya kujiimarisha kiafya.
Okay.
Ni kama vile mazoezi au na tabia za kiafya, kunywa maji mengi, kula chakula mlo kamili na nini.